Hey guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo sasa hebu tuendelee kidogo ili tuweze kuelewana. Hii video nataka nionyeshe jinsi gani ya ku claim, eh? Nikisema ku claim ni sawa. Yes, ku claim zile box ambazo zipo kwa ajili ya kupata season 2 ya airdrop ya nini? Ya Space ID. Kwa hiyo nisikilize kwa makini na uniangalie kwa makini kitu unachokifanya. It's very easy and it's very simple. Hii wallet yangu ya kwanza situmii hiyo. Hapo na wallet ya kwanza na wallet ya pili na nilishaitumia. Kwa hiyo sasa hizi naenda kwenye wallet ya tatu. Naenda kwenye wallet ya tatu. Hapa na copy. Nimecopy address. Hii ni BNB Smart Chain ambayo nikienda nayo kwenye Binance nitanunua. Sasa hizi Space ID ni hii hapa. Kwa wale watu wasiojua, hii hapa ndo jinsi ilivyo saizi. Hiyo ni 0.5. Muda si mrefu itafika huko 0.6. Itafika. Mimi nahisi kuanzia 0.8 nitauza au 0 nani nitauza huko mbele. Haya. Na ukiona candle kama hii imekuja mpaka hapa, maanake kuna mtu alinunua mpaka hapo. Yaani kutokea hii akanunua mpaka hapo. Na hii order ndo ili nini, afu baadaye zikarudi tena chini. Kwa hiyo hizi watu waliouza ushamaliza. Wale waliomaliza sasa wanakuja wawekezaji wapya wananunua, ndio maana unaona hiyo coin inapanda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, ikifika dola 0.8 au dola 1 tauza. Tauza. Sitaki nikae nayo sana mpaka labda ifike dola 2, hapana. 0.8 dola 1 haina shida hiyo. Ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Haya, tunaendelea. Kwa sasa kwa hapa inabidi nirudi nyuma, alafu niingie kwenye wallet yangu. Najua nikiingia kwenye wallet yangu lazima wameniruhusu. Okay, nilikuwa najua sitoruhusiwa, kumbe nishaingia. Okay. Kwa hiyo nakuja kwenye peer to peer. Peer to peer ni hii hapa, na uwezo kuingia moja kwa moja. Mimi ninayo moja kwa moja kwenye nani. Kwa hiyo saizi umeona rate za nani ni kubwa sana, almost 2400. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua kwa 2300, lakini saizi 2400 kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nitanunua. Huyu jamaa ana amount 769, anaitwa Mabala, Mabala the Farmer. Haina shida. Ngoja ninunue yake. Guys, hii sehemu nilishaelezea muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi sihitaji tena hapa nianze kuelezea kwamba oh, sijui kimeenda kimerudi, no. Siwezi kufanya hiko kitu. Ya, hizi nishaelezea, kuna video nyingi sana zipo naelezea jinsi gani ya kununua. Sawa? Read before trading, mimi sina nini, sina haja ya kuread. Okay. Anunua hizo za 20,000. Kwa hiyo naonyesha pamoja kwa moja ili kila mtu aweze kuona. Request time out, please check your network connection. Okay, haina shida. Ngoja niangalie mtandao wangu. Naona mbona mtandao bado upo vizuri tu. Bado mtandao unasumbua. Shida ni network connection. Bye. Sasa sehemu kama hii ikifika, nikiona network inasumbua, mara nyingi ninachofanya huwa na nani, unaweza kukuta na kata hapa. The price have been updated. Haina shida, mimi sina shida hata price ikiwa updated. Okay. Hiyo imekubali. Okay, Mabala Binance in holding the seller's account, kwa hiyo for 24 hours hapa na dakika 8 for 24 hours. Dakika ni hizo hapo 14 kwa wote mnaona hizi huku zinapungua na 15 minutes kwa ajili ya kukamilisha transaction. Payment method M-Pesa, M-Pesa Paybill. Kwa hiyo ili tuweze kujua tunalipaje, unaingia hapo. Okay, kwanza make payment, alafu huku mbele utakuonyesha jinsi gani ya kulipa. Select benki, okay. Haya, huyu jamaa Yuel Mabala. Copy successful. Kwa hiyo nimemcopy Yuel Mabala. Lakini kwa mfano kama wewe una nani, una haujui jinsi gani ya kulipa hii, kwa sababu hii inakuwaga ni nani, lipa kwa M-Pesa. Unaweza kutumia nani yoyote ile ukalipa hii. Nitaonyesha hapa jinsi ya kufanya. Watu wengi huwa inawasumbua mara nyingi, lakini haina shida yoyote ile. Yaani haina shida yoyote ile. Unaona? Kwa haina shida yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukachat naye. Kwa mfano kama mimi naweza nikaingia akawa ananiambia, "Wewe bwanangu nipo hapa. Nipo. Tunaweza tukachat, lipia hapo faster." Umeona welcome call hii hapa for help. Don't pay via the phone number, it's just for communication. Usilipie kwa namba hiyo hapo juu. Namba ambayo nilishalipiwa ni hiyo hapo, nimeshapewa. Na mimi nimesha copy. Jamani, nafanya hivi ili kuelekeza watu wasijiingize kwenye matatizo huko. Ndio maana unakuta nafanya hivi na hivi, nafanya kwa manufaa yenu wote ambao mnanifuatilia. Huwa naikaga wazi kabisa kitu gani ambacho huwa nafanya. Haya, kwa hiyo ninachofanya nitatoka sasa, nitaenda ku transfer hizo hela. Hii hapa hii namba ni hii nilipa namba. Sawa? Haya, I understand. Kwa hiyo hii nilipa namba. Na mlipa namba jinsi ninapofanya, kama mnakumbuka mara ya mwisho tulishawahi kufanya hii kitu. Tulishawahi kufanya hii kitu. Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye nyota, ngoja tutoe sauti kidogo. Ngoja tutoe sauti. Napiga sauti nyota 01 leli. Sawa? Niangalie vizuri. Mimi natoka kwenye Tigo na mtumia huyu jamaa wa Vodacom. Haya, nitaingia hapo, tuma pesa namba 1, tuma. Sawa? Kwa tatu, mitandao mingine namba 3, pom. Angalia vizuri. M-Pesa 3, tuma. Umeona? Ingiza namba sahihi. Umeona hapa namba sahihi? Boom. Hiyo hapo. Ingiza kiasi 20,000 2 3. Chuma. Angalia inavyokuja. Ndio utaona. Umeona ilivyokuja? Ingiza namba ya siri kutuma pesa kwa 20,000 kwenda kwa mpokeaji wa Vodacom, lipa Yoel Elias Mabara. Kwa hiyo nimetuma kama kawaida, lakini nimeweza kuweka kwa hivyo kama mnavyoona. Sawa? Naingiza hapo kama kawaida. Boom. Umeona? Tayari nimeshamlipa. Thank you. Sasa hapa shida inakuwa zile messages zinazokuja baadaye. Haya, kwa hiyo uzuri nazikata. Kwa hiyo nimesha transfer na notify the seller kwamba jamani, mimi huko tayari nimeshamtumia, nishakutumia pesa yako Mr. Yoel Mabara. Kwa hiyo guys, hapa tutaangalia nimepewa window ya dakika 21 ili seller aweze kucomplete nini? Transaction. Naanzia huku mbali ili kila mtu aweze kuelewa. Video inaweza ikawa ndefu lakini kila mtu anaweza kaelewa. Kwa sasa ili tuweze kuweza kufanikisha hiki kitu sorry, tuweze kufanikisha hiki kitu, kuna baadhi ya sehemu mimi nitafanya nini? Kuna baadhi ya sehemu mimi naweza nika kona ni yako, utaingia hapo kwenye spot, ni mara nyingi utanu USDT zako. Kwa hiyo USDT zitakuja hapa utaziona, au muda mwingine unaweza kuzikuta hazipo hapa, mara nyingi unazikuta kwenye funding huko. Sawa, utakuta hapa kwenye funding zimeingia. Kwa hiyo zikiingia hapa kwenye funding, wewe utazi withdraw kwenda kule kwenye spot wallet. Mara nyingi zinaingia kwenye funding. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka pause kidogo mpaka jamaa akamilishe. Akishakamilisha nitarudi tena kwa ajili ya kutuma hizi pesa ziende kwenye wallet yangu kule. Okay, basi ngoja nifanye hivi. Hii ndio wallet yangu mimi. Hii ndio wallet yangu mimi kama mnavyoiona hapa. Hii ndio wallet yangu kama mnavyoiona. Ni wallet namba 3.
Kwa nita copy, alafu baadaye nitakuja kujitumia huku BNB. Situmi USDT, nitatuma BNB. Nice sorry. Nice, tumeelewana. Kwa hiyo akishatuma hapa, mara nyingi huwa zinaonekana. Huwa zinaonekana zitakuja hapo kama dola 8 zinaingia hapa. Zikishaingia, mimi nitakachofanya, kama mnakumbuka ile video ya mwisho kabisa, hizi nilikuwa sijaziona hizi. Kila kitu kumbe kipo hapa juu. Withdraw, deposit na transfer. Hata ukija huku kwenye spot, nazo hizi zipo juu, ni hizo hapo. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nita deposit. Hapana, nita withdraw, deposit. Nita withdraw maana yake nitatoa kutoka Binance kwenda kwenye hiyo sehemu yangu ambayo naitaka. Kabla ya hapo inabidi nibadilishe hizi USDT ziweze kuwa nini? Ziweze kuwa BNB, alafu nijitumie kule. Yes, tumeelewana. Kwa hiyo ngoja tusubirie jamaa atume, alafu tutakuja kufanya hiyo kitu baada ya kuzituma. Okay guys, how are you? Kwa hiyo hapa nimeshakuwa deposited. Kama kawaida ukija hapa kwenye spot hauwezi kuiona euro yako, lazima uende kwenye funding. Kwa kwenye funding ukija hapa chini unaiona USDT. Kwa hiyo nitakachofanya mimi, nita withdraw hizi USDT, nita withdraw hizi USDT zangu. Pakara. Okay. Nitazitransfer, sizi withdraw, nitazitransfer, kuzi withdraw ni kule kwenye nani zote maximum. Kwa hiyo nitazitransfer kwenda kwenye spot wallet. Ku withdraw nitakuja kufanya transfer successful. Kwa hiyo nitakuja kwenye spot hapa. Zitaonekana guys, msione hizi hapa kama mnavyoziona. Kwa hiyo nitakachofanya, hebu ngoja niangalie, inabidi niziconvert kwanza kabla sijafanya kitu kingine. Okay, nitakuja home, nitakuja kuna ziconvert hizi. Kuna sehemu moja convert low value asset to BNB. Okay, naona kuna, nimeona hapa kuna hii hapa. Ambia ni convert low value to BNB. Umeona imenipa tu hapa faster. Successful processed, kwa tayari nimesha convert. Nitarudi tena, naona imeniletea moja kwa moja. Leo sina. Kwa hiyo hapa nitakachofanya sasa kama kawaida, nafanya nini? Na withdraw. Kwa hiyo nani imekuwa rahisi sana. Imekuwa simple sana kwa sababu wamekuja kugundua watu wengi huwa wana convert labda kwenda kwenye BNB ili kwenda kufanya transaction kule nje ya nani. Kwa hiyo BNB zangu ni hizo hapo. Kwa hiyo kama nilivyofanya pale, nilikuwa nafanya nini? Na withdraw. Umeona guys? Ngoja nirudi tena. Nita withdraw. This is it. Kwa hiyo nitagonga kwenye BNB kama kawaida, send via crypto network, yes. Kwa hiyo kuna wengine huwa wanatumia, kwa mfano kama ID ndo zile pale ambazo tulizokuwa tunaongelea, unaweka ID yako hapo basi ngoma zinaenda. Wengine wanatumia email. Kwa hiyo natoka kwenye spot wallet naenda wapi sasa? This is very tricky. Nilivyo copy address yangu mimi nakuja kuipaste hapa moja kwa moja. Umeona? Nikishaipaste inaniletea kila kitu. Kwa hiyo you have to be very careful. Lakini mimi inaniletea kila kitu kwa sababu ile kule ilikuwa ni BNB kama ilivyo. Nitabonyeza maximum na withdraw. Confirm. Kwa uzuri wa huku na confirm, mimi na nani na yes na fingerprint, umeona? Kwa hiyo mimi nita nani tu hapo. Ngoma inaenda. Sawa? Kwa wale watu ambao hawana simu zenye sensor ya fingerprint, kinachotokea sasa inabidi uverify mara mbili au mara tatu. Kuna wengine wanakuaga na shida hiyo. Unaenda kwenye email yako, unarudi kwenye labda two or factor authentication na vitu kama hivyo. Nimeshamaliza hapa. Kwa nitakachofanya, narudi huku. Je, hizi coin zangu zimefika? Ndio iko kitu kikubwa ambacho nataka niulize. Okay. Naingia hapo.
Kwa hiyo nimeweka kwa urefu hivi ili watu wengine waweze kuelewa kitu gani ninachofanya. Okay. Zinaweza zikachelewa lakini lazima zifike. Zitachelewa tu kidogo lakini lazima zifike. Kwa hiyo kinachotokea kingine ni kwamba you have to be very very careful. Yes, very careful. Kwa nini hao utakuja kujua huko mbeleni. Hapa unachotakiwa kujua wewe ni hii nani yako ndo kikubwa. Sawa guys, eh? Iko ndo kikubwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwa hapa, kuna hivi vitu vingapi nilivyoelezea jana, wallet na browse. Kwa hiyo sisi tunakuja kuingia kwenye nini? Tunakuja kuingia kwenye browse. Lakini kabla tujaingia, inatakiwa tufanye kitu kimoja kizuri. Turudi huku. Hiyo hapo umeona kama mlivyoona. Kwa hiyo sasa mimi nitaingia kwenye group langu na nitaenda kucopy hii hapa. Sawa, hii na copy space ID. Nisikilizeni vizuri, na copy space ID hii. Kwa wewe ambaye una passport au una kitambulisho, una nani leseni ya udereva, utaangalia ile video ya kwanza niliotoa. Hii video ya pili inaelezea kwa mtu ambaye hana passport wala leseni ya udereva. Kwa hiyo utachukua space ID ambayo hiyo linki ipo chini ya video nimeiweka. Link zote mbili. Usikliki ya chini, click hiyo ya kwanza. Nakuja hapa kama kawaida, nitaingia kwenye nini? Nitaingia kwenye browse ili niweze kwenda kuminti ile box yangu kule. Uniangalie vizuri na usichanganye mambo. Nitaingia hapa browse yangu hiyo. Kwenye browse history guys, kuna zile transaction ambazo jana nilizifanya. Kwa nitakachofanya mimi ni kwenda kuzikata zile. Unaweza kuiona moja hii hapa chini, hii hapa naikata. Sitaki niione. Naeka mpya. Sawa? Home. Kwa naikata naeka mpya hapa, au unaweza ukapaste nyingine yoyote kule. Au unaweza kupaste hapa URL wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo hapa inaweza ikachukua kwa sababu ya mtandao kidogo inaweza ikachukua muda, lakini kazi yetu itafanyika. Kwa hiyo hii ni nani rahisi sana. Kwa hiyo unaona kama nilivyo nani hapo. Inaonyesha hivyo. Sawa eh? Ikiingia moja kwa moja inakuleta hapa. Kwa hiyo utakuwa na season 2 calling, invite new user to claim your voyage. Sawa? Mimi nataka ni invite watu wengine. Mimi nishakuwa invited. Kwa hiyo nimetumia linki ile ya kileleni. Sasa kama waki trace IP address itakuwa kwangu hizi wallet zote, maana na wallet kama tatu nimetumia kwa ajili ya hii kitu, kwa ajili ya kuelekeza watu. Okay guys, tunaendelea. Naisubiria imalizie iwe full. Lakini kama hapo unaweza nika connect wallet moja kwa moja, as we know wallet ipo hapo. Maana mara nyingi ikikaa huku inakuwa imeshajiconnect, umeona? Nilikuwa nasubiria tu hapo kwa sababu najua inakuwa imesha connect. Kwa hapa inabidi muwe makini na muangalie kitu gani ambacho nakifanya ili msi nani. Kwa hiyo pointi zako baadaye utazikuta, lakini hizi pointi zitaonekana na hisi leo ni tarehe 23 wameanza walisema. Voyage box. Kwa hapa kuna box tatu zitajitokeza hapa. Box tatu. Kuna uncommon box, kuna sijui nini na kwa hizo box tatu sisi tunaweza ku claim box moja tu. Kama unahitaji box zingine. Ukihitaji box zingine maana yake inabidi ufanye kitu kingine. Kingine hapa kama ilivyo kuna kitu kimoja inabidi tufanye. Kitu gani kwa ambacho tunatakiwa tufanye? Tunatakiwa tuweke vitu kama viwili. Vitaonyesha hapa vyote mtaviona. Vitu kama viwili hivi. Kwa hiyo cha kwanza ni kurekebisha kitu cha kwanza, afu cha pili ni kurekebisha kitu cha pili. Unaona inachukua muda mrefu, hebu ngoja ni pause kidogo. Okay, kama nilivyosema kutakuwa na boxi tatu kama mnavyoziona hizi. Hizi boxi tatu zote mimi siwezi kufanya nini? Kucollect kwa sasa mpaka kuna vitu nifanye. Hebu ngoja tu connect wallet. Lakini wallet inatakiwa ijiconnect kwa sababu nipo kwenye nani hapa.
Sijua kwa nini haiconnect. Inatakiwa iconnect moja kwa moja. Sijajua kwa nini haiconnect. Lakini wewe ukiconnect tu hapa ita connect. Mimi nahisi hapa mtandao wangu kidogo unasumbua. Kwa hiyo ukiconnect tu hapo ita connect. Ukisha connect sasa, kitu kinachofuata unabidi uset name. Umeona name not set. Kwa mfano kama hapo utakuja kuona jinsi nitakavyofanya ili vitu vyote viweze kukaa vizuri. Tusubirie tena. Kwa hiyo connect ndio itakuja kuleta kama hivi, itakuonyesha kama ni MetaMask. Una proceed kama hivyo. Okay, kwa mimi kileleni ndo amenialika. Sasa angalia, kuweni makini, be very careful. Angalieni kitu ambacho nani. Hauwezi kuendelea kuverify kabla hauja register. This one here, ngoja niweke hapa karibu. Hii lazima uregister. Hii niliweka hivi nakumbuka hii. Kuna watu huwa wafuatishi maelekezo. Fuatisha maelekezo. Nikishatoka hapa sasa ndo nao uwezo wa kuja kuverify. Nikishamaliza hiyo step hiyo ndo naweza nikaja. Kwa hiyo ni step ya kwanza, hii ni step ya pili. Kwa cha kwanza lazima ni register name langu, jina langu. Kwa nita register. Jina na register nani? Hebu ngoja niangalie hex tayari. Huyo nani? Pi Network. Pi Network.bnb. Kwa hiyo nita search.
Wala sio hapa.
Na huko.
Kadi iko hapa.
Nita search. Umeona pinetwork.bnb related expires in 6 months. Kwa kuna mtu ameshaichukua hii. Umeona eh? Umeona ninachofanya? Basi mimi ngoja niweke majina ya kiuswazi. Kwa nitaandika Buza. Buza.bnb. Nitatafuta. Nita search buza.bnb unregistered. Ha, kudadeki. Ah, maneno manne. Maneno manne huwa ni hela nyingi, ni dola 160, achana nayo. Kwa hiyo naweza nikaweka Ndoige. Ndoige.bnb unregistered. Kwa hiyo umeona, kwa mfano kama hii ndoige.bnb. Sasa angalieni vizuri hapa. Jina ni hili hapa. Hili nitakachofanya inabidi niende hapa hapa. Yaani saizi inabidi nionyeshe kwa vitendo ili watu waelewe. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye register. Hii sehemu hii ya register hii. Hii hapa, hii umeona hii? Ndio nitakako click hapa ili ni register. Kwa hiyo nita register. Umeona? Inaniambia mwaka mmoja, miaka miwili. Hapa inabidi mimi niweke mwaka mmoja, siwezi kuweka miaka miwili kwa sababu na dola 9, sina dola 10 na zaidi. Nitachofanya nita request. Umeona hili neno request hili eh? Ehe, hapo ndo inabidi ubonyeze request. Jamani, inabidi tuende hivi kidogo kidogo, maana yake kuna watu wengine ni wagumu kuelewa kwa kweli. Kwa hiyo inabidi niende. Kwa hiyo hapo utafanya confirmation, hiyo confirmation kila mtu anajua. Transaction submitted. Na transaction complete 9 second hapo tunasubiria. Kwa nahisi hapa tunaweza tukaelewana. Yaani hapa naenda ili kila mtu aelewe. Maana yake nimepata shutuma kubwa sana watu hawaelewi. Ikishafika hapa unagonga tena hii register kwa mara nyingine tena. Una confirm. Sasa hapa ndo unakatwa hiyo hela kwa ajili, unakatwa hizo dola 5 kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuweza kufanya hizo transaction zingine. Sasa umeshamaliza. Ukishamaliza unakuja hapa kwenye manage profile. Sasa inabidi tuweke hii rangi. Rangi ya njano ndio inayovutia watu. Sawa guys?
Nakuja hapa kwenye profile, kwa nitagonga kwenye manage. Nikishagonga kwenye manage nakuja hapa. Nikifika hapa, angalieni vizuri, nikifika hapa ninachotakiwa kufanya, mmeona hiki kidude kijumlisha hiki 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 hiki, kwa sababu chenyewe kipo kwenye nini? Kwenye BNB, kipo kwenye BNB. Ili ndo primary name ambayo inatakiwa ni set tako ambalo linatakiwa. Ningekuwa nimechukua Ethereum ningeseti sile, lakini ni BNB. Kwa nitabonyeza hiki kidude hiki kijumlisha, alafu kitanionyesha hapa. Kishanionyesha hapa, nitaenda hapa au nitabonyeza hapa, sehemu hii yote hii bar yote nitaibonyeza. Usisave, bonyeza hiki kati ya hivyo vidude. Kwa hiyo ukiklik hapa itakuletea hiyo ndoige. Kwa hiyo ukiona hiyo ndoige, iklik hiyo ndoige, itaklik itarudi hapa. Kwa hiyo baada ya hapo unaona jina limekuwa saved tayari. Kwa hatua ya pili ndo nitakuja kufanya nini? Umeona vizuri eh? Nitakuja kusave. Yaani hapa tunaenda kama watoto saizi ili tuelewane. Utafanya confirmation hapo. Nimeseti na hapo imesema successfully. Nitasema okay. Kwa hiyo hapo nimemaliza kila kitu. Ndio hii imekuwa saved, transaction ya pili imekuwa completed. Ninachotakiwa kufanya sasa, naingia hapa. Umepaona hapo eh? Hii sehemu ambayo inaita Voyager 2 is ongoing. Ndo nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapa kuna vidude hivi. Mmeviona hivi vidude? Kuna hili la kwanza, hii ya Voyager 1 ambayo sisi tulipata airdrop. Na ya pili ni hii. Wewe usiende huku, huku hakukuhusu. Airdrop hiyo watu tusha claim tayari. Wewe inayokuhusu ni sehemu gani? Sehemu hii hapa. Kwa hiyo njoo hapo. Kwa uta scroll hivi, unaweza ukaweka hata hivi, lakini unagonga iko kidude. Ukishagonga kinakuletea hapa. Kwa hiyo unakuta hapa, umeona? Tunarudi kule mwanzoni, unakukumbuka kule mwanzoni tulikuwa hatuja register jina letu, lakini saa hizi tumesha register. Unaona hapa inakuonyesha tiki, tumesha register tayari. Kwa hiyo mimi naweza kufanya nini? Wa kuclaim. Kwa muda ule nisingeweza, kwa hiyo nitabonyeza claim. Nitabonyeza claim, you successfully claimed your box. Kwa hiyo ukija kwenye hizi box unakuta box langu ambalo nimeclaim tayari ni hili ambalo limeandika namba 1 hapa. Hii sina na hii sina. Ukihitaji sasa kupata hii layer na hiyo legendary, maana yake inabidi ukopi ualike wengine nao wafanye hii process. Kwa hiyo guys, hapa nahisi nimemaliza, na hii itakuwa video ambayo inaelekeza na watu wengine wote kama wanahitaji kufanya airdrop, unatakiwa uende kwenye system. Hizi ndiyo hatua za kufanya. Umeshamaliza. Kama utashare that's okay. Kama utakopi na paste na ukamtumia mwenzako that's okay pia. Kwa hiyo hii ni ya tatu. Nimeingia kwa ajili ya kuelekeza watu wengine waweze kuingia kwenye nini? Kwenye hii airdrop. Okay guys, have a nice day. Thank you.